E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuahidi, kama nilivyokuambia, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa stori kubwa ya leo ni hii ambayo ya Diamond Platnumz kudai kwamba kaachana na Zuchu kwa sababu Zuchu ana msaliti na kigogo mmoja kutokea hapa Tanzania. Kuna wengine wakasema kwamba huyo kigogo anatokea Zanzibar, kwao Zuchu huko, na wakazungumza vitu vingi sana, au sio? Sasa watu wanasema kwamba hiki ndicho ambacho Zari the Boss Lady alikuwa anakitaka, yaani kuona kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuna migogoro kati yao. Sijajua kwa nini watu wanazungumza hivyo, lakini ni kutokana na kile ambacho Zari aliwahi kusema kipindi anahojiwa na ilikuwa na miradi yayo nadhani, na ilikuwa ni kipindi kile ambapo yeye pamoja na mwanaume wake Shakibu wana migogoro na nini, unajua zile mwanaume wake mpaka akaenda kufanya interview kwa Mange Kimambi. Zari alisema hivi, Zuchu na Diamond Platnumz bwana, na wao pia ni kama hakuna mapenzi ya dhati baina yao, kwa sababu Zuchu kila wiki wanaachana na Diamond, kila wiki wanarudiana na Diamond. Kwa kila wiki Zuchu anafunga virago anaenda kwao, kila wiki anarudi kwa Diamond. Kauli ambayo ikafanya watu wengi kwelikweli waweze kuzungumza vitu mbalimbali, mpaka Mange Kimambi pia akaweza kuzungumza kwamba Zari Boss Lady kuja mpaka kusema hivyo, Zari Boss Lady kuja mpaka kusema hivyo, Mange Kimambi alionyesha kufurahi kwamba bwana, ona Zuchu, mpaka shoga yako Zari Boss Lady anakucheka kwamba kila wiki unaondoka, kila wiki unarudi, alafu ulipoenda kwake South Africa mkapiga mapicha mavideo na nini. Kwa hiyo ile ni kama Zari Boss Lady akaonekana kumbe anamchekea Zuchu kinafiki, kwa sababu alikwenda kwake wakapiga mapicha wakafanyaje wakafurahi kwa pamoja, lakini leo hii au akaja tena akamwambia kwamba bwana, siku hiyo sasa akamwambia eti bwana Zuchu hawapendani na Diamond kwa sababu kila wiki wanaenda, kila wiki wanaachana, kila wiki wanarudiana. Na hiyo hapo ni kwa sababu Zuchu aliweza kuonesha kumaindi kutokana na ile video ya Diamond na Zari Boss Lady kushikana mikono na vitu kama hivyo, kitu ambacho pia kilimfanya Shakibu pia naye amaindi vile vile. Na Zari Boss Lady akasema ni kweli Shakibu tulikuwa tuna migogoro ya kifamilia, lakini ile video ilikuja ikamchukiza zaidi. Unaona bwana, na Zuchu pia naye akachukia vile vile kuona hao ma ex wanakuwa kama na ukaribu ambao kidogo unatilia mashaka. Sasa watu wanasema hiki ndo kitu ambacho Zari Boss Lady alikuwa anakitaka kwa sababu watu wanasema Zari ukimwangalia kwenye zile video ambazo Diamond Platnumz alipokwenda kule South Africa kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa na kina Tiffah, watu wanasema kwenye zile video Zari anaonesha shauku kabisa ya kwamba yupo tayari muda wowote saa yoyote kurudiana na Diamond Platnumz, kwa mujibu wa watu, kutokana na vile na zile video jinsi ambavyo zilikuwa zinaonekana. Nadhani hata wewe pia Mwana Together uliziona hizo video jinsi ambavyo Zari Boss Lady alivyokuwa akitabasamu. Watu wanasema Zari akikutanaga na Diamond Platnumz waga anaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Yani waga anaonekana kwamba ni mtu ambaye amani roho yake na amani roho yake na furaha, roho yake inakuwa kwatu pale ambapo anakuwa anakutana na Simba la Masimba. Kwa wanasema hiki kitu maana yake kwake Zari ni sherehe kwa sababu nafasi sasa inapatikana ya yeye kama kufanya vitu vyake na Diamond Platnumz, basi wanafanya. Lakini Zari ameolewa jamani, Zari kaolewa, na japo ndo hivyo yuko kwenye mgogoro na mume wake Shakib, lakini migogoro ni pate tu ya mapenzi.
Wanasema kwamba kila mahusiano yasipokuwa na migogoro hayo sio mahusiano, kwa sababu nyie nimekutana ni watu wazima. Kila mmoja amemkuta mwenzake tayari kashakuwa mtu mzima. Kila mmoja na mafunzo yake, kila mmoja na mambo yake, kila mmoja na vitu vyake. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine, maana yake ni kwamba lazima tu kuna vitu ambavyo mnakuwa mnatofautiana. Kwa hiyo huenda Zari Boss Lady wana migogoro sasa hivi na mume wake, lakini watasolve, watafika sehemu watasolve. Hiki ambacho kimetokea kwa Diamond na Zuchu pia na wenyewe ni pati ya migogoro katika mahusiano yao, na wenyewe pia watafika sehemu watasolve. Ila watu wanasema hiki ndicho ambacho Zari Boss Lady alikuwa anakihitaji, kwa sababu hapendi kuona kabisa hili penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu linakuwepo, kwa sababu watu wanasema ni kama Zari anakuwa anaumia kumuona Diamond Platnumz yuko na mtu mwingine. Wakati yeye anaona kabisa moyoni mwake kwamba kuna Diamond, kuna nafasi ya kwake Diamond Platnumz. Ndio maana Zari akikutana na Diamond basi wanaonekana mahaba ni tele, mahaba ni kwatu kwatu. Unaona bwana, du, hatari kweli kweli. Tutazidi kuona mengi na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuwa amesema kwamba yeye pamoja na Zuchu wameachana. Diamond analalamika, anasema amenyang'anywa na vigogo, amenyang'anywa na matajiri wenye pesa zao, amenyang'anywa na watu wenye hela zao. Kwa hivyo kashampoteza Zuchu kwa sababu yuko na vigogo huko. Haya bwana, watu wanasema ni kigogo kutokea sijui Zanzibar. Ana hela kweli kweli, ni mbunge wa huko Zanzibar. Sasa sijui ni kweli, sijui tu ni maneno ya watu, kwa sababu watu wanasema wabongo wape picha, kila kitu kingine wataandika wao.